Ya kutisha. Hivyo ndivyo shetani huwa anatokea. Ukiangalia Goliathi anavyotokea kwa Daudi ama kwa wana wa Israeli, anatokea na ukubwa, anatokea na vishindo vingi, anatokea na sifa nyingi, ana muonekano, ili wana wa Israeli wakimuona tu watishike na wayeyuke. Mara nyingi Mkristo huwa anashindwa na shetani kwa kutishiwa, kwa kuogopeshwa. Angalia operesheni za kishetani vile zinakaa, huwa zina utisho utisho, na katika utisho ule hakuna nguvu isipokuwa wakati umeruhusu iwe na nguvu kwako. Sasa angalia Goliath anavyotokea. Kitu cha kwanza tunachoanza kukipata ni muonekano wa Goliathi vile unatisha na vile asivyowezekana. Yaani, ili wewe Daudi ukimtazama uanze kumchambua na kuangalia kwanza, hebu una urefu wake, nitapigana na mtu huyu kweli? Alitokea, ndipo akatokea shujaa wa kambi wa Filisti aliitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake namba 1, kwanza unaonyeshwa urefu wa Goliath. Tunaanza kuzipata sifa za muonekano wa adui. Urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri moja. Hiyo la kwanza. Ukiangalia tu hivi. Hebu kabla hatujaendelea, ukiwa hapo hapo fungua Numbers chapter 13. Hapo hapo fungua Numbers chapter 13, Hesabu 13 mstari wa 32 unasema hivi, Numbers 13:32, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inawala watu wanaoikaa, kulingana na vile tuliona. Wakaona, wakaanza kuona hawa hawajaliwa, lakini tayari muonekano wao tu uliwatisha. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu wa aina gani? Warefu mno. Unaona, hawa wametumwa kwenda kupeleleza nchi hiyo jinsi inavyokaa. Nchi ya Yordani, nchi hiyo wameenda kuipeleleza. Wanaenda kuipeleleza, wanarudi na sifa za adui anavyoonekana. Ilikuwa nchi ya Kanaani. Verse 17 nasema Musa akapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Kumbuka nchi ya Kanaani ndiyo kilele cha safari yenyewe, ndio mahali wanaenda. Wanaambiwa sasa, ule mji ambao ndio makao, ndio mahali destination yetu, nendeni muipeleleze ili tupaingie sasa. Wanapofika pale, wanakutana na utisho wa adui. Adui hutisha, adui huogopesha. Hiyo ndio silaha yake ya kwanza. Lakini yeye mwenyewe tayari nguvu hana, lakini hujitokeza kwa kiburi kingi. Lazima tuelewe ya kwamba wana wa Israeli walikuwa pamoja na Mungu, na wao walikuwa wanaogopewa kila mahali walipokwenda, watu walikuwa wanawaogopa. Lakini kuna wale ambao walitokea wakitisha sana, wakitisha ili uogope, lakini ukweli wa mambo hakuna kitu pale. Sasa wale ambao hawajui haki zao, wale ambao hawazingatii kile Mungu amesema, kama sisi tumeambiwa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Usipozingatia hiyo, usipokumbuka hiyo, utatishwa na adui. Ukimwona tu akili yako inaenda kwa mwonekano wa adui. Kwa hivyo hawa ambao hawakuzingatia kile Mungu alisema, haya ndio maneno yao. Wanasemaje? Wanasema tulipofika kuipeleleza ile nchi, tuliona wale watu kwa kuwatazama Ile nchi kuitazama, inakaa inakula wale watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Unatishwa na urefu, adui anajitokeza anakutisha na urefu. Ni warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili. Mark hiyo maneno, kuona, kuona, kuona. Macho tu. Adui anacheza na macho yako, anacheza na macho yako, anajua akikutokezea anakufanya kama mtoto, anakutisha. Mtoto anaanza kulia na hakuna kitu. Unaona kuku mwenye faranga anafura hivi, mtoto mdogo anaanza kulia, anaanza kuogopa hata hajafikiwa. Lakini mtu mzima huogopi chochote, kwa sababu unaelewa mimi ni mkubwa kuliko kuku. Lakini mtoto akifuriwa vile anaogopa. Ili uone. Kama hujaona hutishiki, kwa sababu huoni. Lakini akishaona, ukishaona ndio pale unaanza kupapatika. Kumbe mtu unaweza kuwa hata nyoka yuko karibu na we hapo na uwe huna wasiwasi. Lakini kama yani, kwa sababu hujaiona, ikiwa huna wasiwasi, yani ukiwa hujaiona huna wasiwasi wote. Lakini ukipiga macho na kuiona tayari hata utajiumiza kwa kukimbia. Kwa nini? Baada ya kuona. Sasa adui naye hucheza na kuona kwako. Ukizingatia mambo hayo, ukiangalia vizuri, unaona kwamba hawa watu macho yao ndio yalitumika. Wanasema tuliiona ndani yake. Kwanza tulipofika tuliona ile nchi ina wala walioikaa. Namba 2, ile nchi tuliyopita kati yake kuipeleleza, walipeleleza kwa kutazama na macho of course, ni nchi iliyowala watu waliokaa. Kitu kingine waliochoona, na watu wote tuliwaona ndani yake ni warefu mno, waliona urefu. Namba 33 verse 33, kitu cha tatu. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Namba 4, walichokiona kingine, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Kila kitu kuona, kuona, kuona. Biblia inasema we don't walk by sight, we walk by faith. Hatuenendi kwa kuona, lakini tunaenenda kwa imani. Si ndio maandiko yanasema hivyo? Kwa maana hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa imani. Ibilisi huwa anacheza na kuona kwako. Yeye of course anaenda kwa kuona sasa. Na unaelewa vizuri kwamba yeye huwa yuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anaposema nyeupe anasema nyeusi. Mungu akisema nuru anasema giza. Mungu akisema tuenende kwa imani, yeye anaenda kwa kuona. Ndio maana katika operation zake hujionyesha. Kwa hivyo hawa wanasema tulipofika tukaanza kuona, tukaanza kuona, tuwaonyeshe hii, tuwaonyeshe urefu, umuka juu, akuone ogope. Adui anatokea kwa tokeza, toa meno, toa macho, aone macho aogope, onyesha misuli aogope. Unataka tu uonyeshwe tu, uonyeshwe. Wakaonyeshwa, wakaonyeshwa urefu, wakaonyeshwa, wakaona nchi na wala, alafu wakajiona kama panzi. Kwanza wakaona majitu, hiyo yote kuona. Alafu baada ya kuona hiyo yote wakajikompea, wakauona udogo wao. Walipojiona wadogo kama mapanzi, wakasema na wao pia walituona hivyo. Yaani walifaulu katika mission yao. Wale maadui walifaulu, waliteka akili zao. Adui siku zote hutaka kukuteka akili zako kwa kukuogopesha na muonekano wake. Anajua siwezi, lakini kimtisha atakimbia. Naweza kuwa sina meno, lakini nikionyesha jinsi nimekaa mpana na kutoa macho yangu, anaweza kimbia. Operations za Ibilisi siku zote huwa ni hivyo. Sasa turudi pale kwa Goliath. Tunaambiwa kutokezea kwake, tuko Samuel, 1 Samuel 17. Ndipo akatoka. Anatoka nini? Anatoka ili watu wamuone, ajionyeshe vile alivyo. Akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti, aliitwa Goliath na Gathi, ambaye kwa nini tunaelezewa? Tujiulize maswali, mbona hatuelezewi habari ya Daudi alivyotokea, alikuwaje? Hatuelezewi because the size is not important, the appearance is not important, because we don't walk by sight. Seeing is not an issue to us. We walk by faith. We don't wait to see because faith is not visible. So ndo maana habari za Daudi na kuonekana kwake haiko pale, because na udogo alionao, there is no need of describing David how small he was. Of course he was small, but because haikuwa na umuhimu wowote, kwa sababu sio kimo kinapigana. Sisi tunapookolewa, sio kimo kinachopigana tena, sio ukubwa unaoonekana, sio muonekano unaopigana. That is why ukiangalia kutokea kwa Daudi hakuelezewi sana kuhusu kuonekana kwake, but Goliath, it is all about how he appeared, because that is the secret of the enemy. The enemy fights with how he appears, ili akutishe akuogope. Ndio silaha kubwa. Kwanza sikiza sasa, sifa ndio nyingi pale. Akatokea, tunaambiwa number 1, urefu wake ulikuwa mikono 6 na shubiri 1. Ehe. Angalia huo urefu, kama kule tumesoma katika Numbers 13, Wanefili kutisha kwao kwa urefu. Ehe, verse 5, alikuwa na chepeo ya shaba kichwani. Yaani tayari akuonyeshe kwamba ukumbuke kuna chapeo, kwa hivyo hapa hakuna kitu utanifanya. Akuonyeshe na chapeo kichwani ukumbuke. Ehe. Tena amevaa dari ya shaba, akutisha kuna utanipiga wapi? Nimevaa tadiria ya shaba. Angalia diria ya shaba kama utaiweza. Ingine ni gani? Na uzani wake ile dari ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Sifa tu, adui huwa anapigana kwa muonekano wake, akuonyeshe vile alivyo mkubwa, akuonyeshe ule uzito amebeba, akuonyeshe kwamba utapenya namna gani jinsi ninavyokaa, akutishe. Verse 6, tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Unaponijia uniangalie vizuri vile ninatisha, nina mabamba, ayatoe sauti kidogo. Akitembea hivi asikike vishindo, atishe mtu. Silaha yake ni hiyo. Ndio maana sifa zake ndio zinaelezewa Goliath. Tena haya tunaambiwa naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Haya, mkuki huo uelewe, kuna mkuki, uniangalie. Shetani anakuambia uniangalie jinsi nilivyo mimi na yale mambo vile ninavyokaa, uangalie kweli, utishike, uniache ama ukimbie. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, anakuonyesha hiyo yote. Na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake amemtangulia. Sifa zote hizo, akuonyeshe mavazi kwanza, akuonyeshe urefu, akuonyeshe kile amevaa, na akuonyeshe pia ninabebewa, alafu utishike. You don't waste your time. Tunaambiwa wana wa Israeli wote walipoona hivyo walikuwa wanaogopa kabisa, kwa sababu hizo, kwa kumtazama tu. That is how the enemy fights. Once the enemy shows you how he appears, if you don't know your rights, if you don't know that the Lord in you is greater than him, you end up running away. You end up behaving like our brothers ambao wameenda Kanani kupeleleza nchi, and all the report they would come back with ni kuelezea adui alivyoonekana, ni kuelezea urefu wa adui. Wamesahau ukubwa wa Mungu, wamesahau ukuu wa Mungu, wanaona muonekano wa adui. Wakati unapoanza kuconcentrate na kile shetani anakuonyesha, ndio mwanzo wa kushindwa wako unaanza. Wakati unaanza kuconcentrate na vile anavyoonekana adui, ndio mwanzo wako wa kuanza kushindwa.
Na hiyo ni kawaida yake. Wana wa Israeli walipoona vile, walikuwa wanaogopa ajabu, walikuwa wanaogopa. Ukiendelea kusoma, akatoa maneno ya vitisho pale. Goliath anasema, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, na akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, nanyi mtakuwa watumwa wetu na kunitumikia. Verse 10, yule Mfilisti akasema, natukana yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Basi Sauli, verse 11, basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafanya nini? Wakafadhaika na kuogopa sana. Adui akashinda. Hajafanya kitu, ametokezea tu, alafu akaongea maneno ya kutisha. Hakuwa amepigana na mtu bado, lakini kuonekana tu kuka frighten watu. Now that is how the devil fights us, by showing himself off, by frightening us using his appearance. Angalia waganga au wachawi, kitu kile ambacho kinaweza kukufanya mtu kukimbia akiona mchawi ni muonekano wake. Mtu ambaye hana Mungu, kwanza mchawi anaonekanaga aje katika mavazi yake? Unaona ana vibuyu, unaona vitambaa vya kutisha, unaona mavazi ya ajabu ajabu. Hata ukitazama movie, mchawi vile anavyoonyeshwa ni mtu wa kuogopesha ogopesha, mpaka watoto wengine wanaweza kushindwa kutazama ile movie kwa sababu ya mchawi vile amekaa. Sasa ili mchawi asifike na watu wamsifu wamwogope, anavaa nguo za kutisha, mavazi ya kutisha. Anaweza kubeba kafuvu fuvu la kichwa la mtu, anaweza kubeba vitambaa vimefungwa kwa njia ajabu ajabu. Na unaona ya kwamba rangi nyekundu inahusiana na damu, rangi nyekundu ni danger, inahusiana na kutisha. Kwa hiyo anajifunga vitambaa vyekundu vyekundu, anything that can frighten you. Hatumii vitambaa vya blue, vyeupe, hata akitumia, lakini nyekundu nyekundu, maana nyekundu inahusishwa na utisho, damu, nini, hali ya hatari. Kwa hiyo amejifunga vitambaa vya ajabu ajabu. Ukimpiga macho hivi tayari unamuogopa vile anavyoonekana, amechorwachorwa, amekaa katika design nyingine. Yote hiyo ni ili kwamba ateke akili zako kwa kumtazama na kumwogopa, tayari umwanze kumheshimu na kuanza kutii kile atakachokuambia. Mimi ninaogopa huyu mtu, siwezi kukimbia, hata nikikimbia anaweza kunifanya vibaya, anaweza kuniangalia hivi hata zisifiki kule ninakokwenda. Kwa hiyo anaogopa. Anaogopa nini? Alivyotokea. Akivaa mchawi smart suit na amekaa vizuri, watu huenda wasitatizike. Lakini akivaa mavazi yake, kwa nini mavazi ya kichawi yanakaa design ile? Ni kwa sababu asili ya shetani hupigana kwa kutumia mwonekano wa kutisha, na kwa njia hiyo anateka wengi nyara. Matokeo yake anapenda kujisifia na kufanya watu wasahau habari za Mungu. Kwa hiyo wachawi wanajigambia mambo yale. Ndio unaona wale ambao wanaenda kwa waganga waliozama katika ushirikina, wanalipa dhabihu huko kwa ibilisi mpaka wanapewa nguvu za giza. Unaona mtu akienda kuiba anafuatwa na nyuki. Hilo ndilo watu wanajionyesha nalo, wanajisifu nalo. Mtu mwingine ameenda kuiba, vitu vimekatalia kichwani kwa sababu ya kichawi, uchawi. Hiyo ndio shetani anajigamba, na inawekwa online ili muone mtu hatari, mtu ambaye anaweza kukata kichwa na akakirudisha, vitu vya kutisha. That is how the enemy fights, akutishe. So tunaona mfano mzuri Goliathi alivyokuwa anafanya. Alifanya Sauli na Israeli nzima wamwogope. Waliogopa nini? Walijiangalia, hawako warefu kama yeye. Walijiangalia, hawana mavazi kama hayo.
Now, hawa ni watu waliokuwa kimwili. Wakati unapokuwa kimwili, shetani ndio anapenda hiyo, anapiga makofi, anasema hapa ninakula vizuri. Saul alikuwa kimwili kabisa, kwa sababu wakati ambapo David ameofa kwenda kupigana na Goliath, Sauli anageukia mavazi ya kimwili amvike. Anaelewa sasa, anaelewa vita vile, hakuelewa vita vile vinapigwa kiroho. Yeye alijua tu ni kuvaa tukapigane kimwili. Ndio maana akaanza kumvika yale mavazi. Kwanza alijaribu kumwonya, akamwambia, mwanangu, unaenda kupigana na Goliath. Goliath ni mtu ambaye amezoea vita tangu ujana wake. So Saul was talking about experience. We don't fight the enemy because we are experienced. We fight the enemy because Jesus Christ is in us. It is not about the experience we have. No. It is by the fact that Jesus is in us. Because the word of God says, he who is in us is greater than the one in the world. That is what matters. And that is what David used to fight whatever he fought. He fought a bear. He fought a lion and he defeated them. Not because alikuwa na tajriba ya vita. Hapana, ni kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake. Kwa hiyo akamwambia Sauli, baada ya kuambia kwamba mwanangu, unaenda kupigana na Goliath, amezoea, ni mtu amezoea vita tangu ujana wake. David akaeleza, mimi natembeaga na Mungu, kupitia kwa Mungu huyu nilirarua dubu, Bwana akawa pamoja nami nikararua simba. Huyo Bwana ambaye yuko na mimi, ambaye ananifanya kuwa na nguvu za kurarua simba isivyo kawaida. Last time we checked, aliyerarua simba ni nani? Ni Samson, kwa nguvu isiyo ya kawaida. Naye pia alishika simba akaua simba kwa mikono yake, because hakuna mtu anaweza kufanya hivyo kwa kibinadamu unless there's some supernatural power. So kupitia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinaingia ndani ya mtu mdogo wa kawaida, na zile nguvu zinakufanya upigane na kitu kikubwa zaidi. Sasa David akajua, akamwambia, mimi ninavyotembea na Mungu, Mungu huyu niliye naye, kupitia kwake nilirarua dubu, nilirarua simba, niliua wakati nilikuwa nachunga kondoo za babangu. Na huyu Mungu sijamwacha, huyu Mungu yuko na mimi. Na leo hii mbele yangu kuna Mfilisti hapa asiyetahiriwa, huyu pia nitashughulikia kwa nguvu hizo hizo, kwa sababu zipo. And I know how effective this power of God in me is. So David akatoka na ujasiri. Kwa hiyo anamwambia, akajaribu kumvisha mavazi pale, apigane kimwili, aweze kuona kama anaweza kumatch ule muonekano kwamba Goliath akivaa mabamba na wewe pia vaa yako ya kwako, ili ule mkuki ukirushwa usikudunge. Vaa mabamba, vaa chapeo, vaa nini. Sauli alikuwa kimwili kabisa, aende kuvipigana vita vya kiroho kimwili. Ukiendelea kusoma, Goliath alikuwa ni mcha miungu, kwa sababu tunaambiwa kwamba akamlaani Daudi kwa miungu yake. Unaona kwamba ni rahisi watu wa ng'ambo ile ingine wapigane kupitia kwa nguvu za deity yao, lakini wewe ukasahau kutumia Mungu wako. Watu wengine unaona watu wakienda kucheza mpira wanaita miungu yao, wanakusanyika, kuna vitu wanafanya waapizi miungu yao. Wengine kabla ya kwenda kucheza wako wanaenda kwa mashrine zao, waende watambike ili waingie. Wengine wakienda kugombea hata viti, wakati wa kupigiwa kura wanaenda kwa waganga, wanaenda kwao kulingana na wao, wanaenda kujihami. Hawaendi vivi hivi, wanaenda na nguvu za rohoni, za kiroho, ili wakienda pale wamefanyiwa mambo, wametambikwa, wametambikiwa. Na wengine wanasema kabisa, mimi kabla sijawahi kupata hiki kiti nilipelekwa, nilishauriwa niende, nilishauriwa niende. Iko nguvu ya kiroho wanayoitegemea, ndio sasa watokee. Kama watapigana na nyinyi ambao hamna kiroho, watawashinda. Goliath hakuwa anapigana vivi hivi, pamoja na kwamba alikuwa na magamba yale na kila kitu, lakini behind him kulikuwa na miungu ya Wafilisti ambayo ilikuwa inatenda kazi pamoja nao. Of course tunajua wakati sanduku la Bwana lilipelekwa katika nyumba pale ya miungu, kulikuwa na mungu pale ndio anaitwa Dagon. And behind every idol demonic forces are involved. Behind every idol is witchcraft, is demonic forces, ni mapepo hufanya kazi ndani ya sanamu. Ndio maana unashangaa mbona watu wanaabudu sanamu na wanapata majibu. Sio kwa sababu ina majibu, because demons go and take over ili watoe nguvu fulani pale. Sasa na wote ule ni uchawi. Sauli hakujua hilo, akasema sasa huyu mtoto wacha tumvishe mavazi, anasema anaenda kupigana. Alifikiri vita vile vinapiganwa kwa silaha za kuonekana. But leo tunajifunza nini? Tunajifunza adui hutumia utisho. Unaweza kuwa kwako ukaota ndoto ya kutisha ili iweze kukutoa katika laini kabisa. Unaweza kuwa hata katika maombi, unaweza kuwa katika mudi nzuri. Sometimes unaweza umeomba hata katika maombi vizuri, umefunga, unaomba, na katika kipindi hicho cha maombi hivyo umelala, unaota ndoto nyingine ambayo it is contrary to the state in which you are. Alafu unaamka unavunjika moyo, unajiuliza mbona mimi niko katika maombi alafu naota ndoto aina hii, ili akuvunje moyo, akuonyeshe kwamba bado niko. That is why hata baada ya Yesu kufunga, shetani anamtokezea amwambie umefunga na kuomba, lakini mimi niko hapa. Sio kwa mdogo hivyo, niko hapa. Geuza hii mawe mkate kama wewe ni mwana wa Mungu. Akasumbwana naye kiasi, anataka kumuonyesha na kumtisha. Vitisho ndio adui hutumia, lakini tupate kuelewa, ukimuona vile anavyokaa adui, usikimbilie kuanza kumchambua. Hapana, kumbuka Mungu wako alivyo mkuu. Tumeshaambiwa him that is in you is greater than the one that is in the world. Haijalishi atavaa magamba ya aina gani, haijalishi atakuwa anatisha kiasi gani, haijalishi ananguruma aje. Inasema Biblia ya kwamba huyu mshtaki wetu Ibilisi huzunguka zunguka, kama simba angurumaye akitafuta mtu aweze kummeza. Kama simba angurumaye, ana uwezo wa kunguruma mkasikia kama ni nini, kama ni simba. Na unajua ungurumo wa simba huwa unatisha. Kwa hiyo ananguruma ili udhani ni simba na ukimbie. Kuna kisa kimoja kilikuwa kinaelezewa ya kwamba kuna bwana mmoja alikuwa juu ya mti mrefu, mti mzuri tu, lakini chini pale kulikuwa na simba ambao hawezi kupanda mti. Simba ananguruma pale chini, anaogopa huyu jamaa, anaruka kwa mti mwingine. Simba ananguruma tena, anatetemeka pale, anarukia tagaa lingine. Simba ananguruma pale chini, anamtisha yule bwana, atetemeka, anarukia tagaa lingine. Simba akanguruma pale chini, mwisho wa kutetemeka kule akarukia tagaa, akamiss. Alipo miss akaanguka na simba akamtumia. So unaona kwamba adui anajua sikufikii, lakini nitajitokeza na mavazi yangu unione tu uogope. And that is what happened in Numbers chapter 13 verse 32. The Lord had already declared the Israelites being victorious upon the enemies or over the enemies. Hiyo alihakikishiwa. Joshua anaambiwa katika mlango wa kwanza wa Joshua ya kwamba wewe ndio utawarithisha hawa watu nchi ya ahadi. Anaambiwa hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako, hakuna mtu. Now Joshua and Caleb remember this, ya kwamba tunaenda kupeleleza nchi, hata kama hao watu wakoje, tunakumbuka maneno ya Mungu aliyosema, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yao. Na kumbuka vizuri, awe mrefu awe mpana, tumeshaambiwa Mungu ameshakaa ndani yetu. So long as yuko ndani yetu, it doesn't matter. Lakini wale wengine hawakukumbuka hilo, waliona mwonekano wakasema, we don't need to go there, we will not make it, tutamalizwa. Nchi yenyewe tulipoitazama inakula watu wanaoikaa pale. Sasa kama nchi ile inakula wanaoikaa, si wale Wanefili wangekuwa wameliwa na hiyo nchi, basi wangekuta hakuna mtu. So you see how the devil can confuse you, how the enemy can easily just confuse you like a fool, like a child.
Wewe unasema nchi ile inawala watu wanaoikaa humo, na wewe umekuta watu, mbona hawajaliwa? Then the country or the land should be with nobody. If really the land eats the people, its people, then you shouldn't find anybody there. Lakini sasa umekuta watu na bado unasema nchi ile inawala wanaokaa humo. That is how the enemy works. Anakupa vitisho, lakini usiku wa leo nataka utulie ndani ya Bwana. Hata unapopita usiku hivi, unapokaa usiku, elewa shetani ataleta hofu, ataleta uoga, ataleta paka, ataleta paka aliye hapo na sauti za ajabu ajabu. Hivyo vitu mimi nimeviona. Umelala usiku, mapaka sijui wametoka wapi, paka zaidi ya mmoja, wawili, watatu, na wanakuja walie hapo kwenye nyumba yako, ili uogope, uanze kusema hapa ni kwa wachawi tu, mimi niondoke. Na wanalia vibaya, yani wanalia katika design nyingine inakusinya kabisa. That is how the enemy, ili kwamba uogope na uone hapa niondoke, nisiweze kuingia katika hii nchi. Kwa hiyo manefili wakajitokeza, wakajitutumua kabisa. Waliotumwa wakaangalia, wakasema, oh, mguu nilikunyima nini hapa, si pa kukaa. Wakarudisha ripoti, hatuwezi pale. Kama vile ambavyo watu wanaweza kutishwa na uchawi wakasema siwezi kurudi pale. Unaona popo, unaona paka, unaona nini, vitu vya ajabu ajabu, Ili uogope, unashindwa hiki kitambaa kimetoka wapi? Unakaa tu na kwa sitting room yako ghafla unaona uzi fulani, ule uzi umetoka wapi? Unaona kitambaa hata hujui kimetoka wapi. One time tuliwahi kuona namna hiyo. Katika sitting room kwenye floor tunaona kitambaa, uelewe hiki a piece of cloth iko tu kiuzi fulani ambacho si cha nguo yako yoyote ile, but it's there on the floor. And then ukiangalia na mapaka na mpopo na nini na nini, vitisho vyote, nguo nyekundu nyekundu, nguo za ajabu, Vitisho ili kwamba uweze kuyeyuka, usahau kuwa Mungu yeyuke, na mwisho useme uchawi upo ama uchawi unasumbua. Ni kweli uchawi upo, lakini tumeushinda kwa jina la Yesu. Sio injili ya sawa kusema uchawi haupo. Aa, ukisema uchawi haupo, ina maana unasema shetani hayupo, maana shetani ndio operate kwa kutumia uchawi. Kwa hivyo upo uchawi, but the thing is yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Kwa hiyo anakuwekea. Mmoja alienda nyumbani kwake siku moja, akakuta mlangoni kuna mayai yako hapo mlangoni na yameandikwa Kiarabu, na unajua maandishi ya Kiarabu mara nyingi yanakaa na utisho kwa sababu yana umajini majini hivi. Sasa alijua huyu akikuta mayai ambayo yameandikwa Kiarabu hatalala, ataogopa kitisho hicho. Akaiona yale mayai, hujakuta ni mayai ya kawaida huenda, lakini sasa yameandikwa Kiarabu. Sasa uzuri yule bwana akawa anajua Mungu aliye ndani yake, na akakumbuka ya kwamba tutakula hata vitu vya kufisha na vitatudhuru. Yule bwana alikuta mayai mawili yameandikwa Kiarabu, na yeye alikuwa ametoka kwenye hiyo dini akaokoka, kwa hiyo anajua mambo ya Kiarabu na nini na nini, hayo hayamtishi. Akachukua yale mayai mawili akaenda kakaanga, akatumia. Waliotarajia ya mdhuru hakuna. Akaenda shughuli zake. Siku ya pili anaporudi akakuta manne yamechorwa tena Kiarabu vile, ili aogope maandishi yale. Akaingia nayo akatumia, yakaendelea kuongezeka double double, ili mtu aogope. Siku zote shetani, tunapoambiwa sisi we don't walk by sight, yeye hutumia sight yako. Ndio maana unaambiwa kwamba ukiona unaogopa, usipoona hautaogopa. Ndio nikakwambia kwamba unaweza kuwa umeketi kwenye kichaka mahali na kwenye mti hapo juu kuna nyoka na huna habari, utatulia tu, utatulia tu, wala huna wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu hujaona bado. Lakini pakitokea mtu akwambia angalia juu kuna nyoka, na ukiangalia unaiona, ndio pale uoga unaanzia.
Maana utisho unatokea baada ya macho yako kukutana na kitu chenye mfano ambao hukutarajia. Kwa hiyo by seeing the devil will frighten you. The devil likes to show himself to you, kama vile Goliath alivyojitokeza na vishindo vyake na ukubwa wake na urefu wake, ili mtu wa Mungu aogope. Na ukweli tunaambiwa Sauli na Israeli nzima waliposikia yale maneno wakaogopa sana. Kwa hivyo pale shetani akawahi kumwogopesha. Wakristo wangapi leo shetani amefaulu kuwaingiza katika kikapu chake? Hapa wana wa Israeli pamoja na Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti walifadhaika na kuogopa sana. Kwa hiyo usiku unafadhaika. Kuna watu ambao usiku mzima wanafadhaika kwa sababu kuna popo hapo, wanafadhaika kwa sababu kuna mjusi hapo ana behave katika njia za ajabu ajabu. Anafadhaika usiku mzima kwa sababu kuna paka hapo analia, hawezi kukemea. Lakini paka wale wakija kichawi, maana kuna paka wa asili na paka wa kichawi, kuna mjusi wa asili na mjusi wa kichawi, kuna popo wa asili na popo wa kichawi. Ukitaka kujua hao ni wa kichawi, unakemea kwa jina la Yesu na wanaondoka, hawarudi tena. Unajua hiyo ilikuwa pepo. Kwanza ni wachawi wenyewe wanakuja kwa mfano wa hao wanyama, ni mtu kabisa anakuja kwa mfano yule, ili kwamba akutishe, na ukimulika hivi unaona paka mwenye macho ambaye haondoki akiwa amekutazama, unatetemeka. Shetani akiwa anasema huyu tayari nishamtishia, ana nguvu kuniliko, lakini nimemtishia akaziponyoka, hata zikamwanguka hawezi kunipigana na mimi. Kuna ile ambao wataita wanaita ndaramu, sijui wengine wanaita namna gani, wanaita majina yao tofauti tofauti. Yaani mtu ameona kitu cha kutisha na katika hali ya kutaka kukimbia akaangukia pale pale. Sio kwa sababu kuna kitu kimemtega, hapana. Lakini just upon seeing the appearance of the enemy, kujaribu kukimbia, miguu imesha nguvu, anaanguka pale pale. That is how frightened, that is how fear works. That is how deadly fear can be. Mnyama yuko pale, umeonyeshwa tu nyoka mkubwa yule, yuko mbali several meters away, lakini unaanguka pale pale, hajakufikia, hana habari, lakini tayari unaanguka mwenyewe. Why? Because of what you saw and how it looks. Na vile anavyokaa tayari anaogopa. Unaona jongoo, wengine wanaona jongoo ambaye hata spidi yake si ya kusema. Jongoo anaenda polepole, unaweza ona jongoo likubwa, ukiliangalia tu mwili unafanya tayari unakimbizwa na kitu ambacho hakiwezi kukimbiza. Why? Sight. Sight. When the Bible says that we don't walk by sight, we walk by faith, God knows what he says. Yule anayetembea kwa kuona ni adui. Sisi tunategemea. So David faced Goliath not by showing himself to him, but by applying what he carried. He said, unanijia kwa fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. As for me, I don't care how I appear to you. Kwanza nimezipewa mavazi ya kutisha, mimi nimeyavua because sihitaji nikuonyeshe chochote. I'm gonna fight with you with something that you cannot see. Wewe unakuja kupigana nami kwa mavazi na ya chuma na nini ya kunitisha hayo na fumo kubwa ili unidunge nalo. Mimi nimekuja kwa kitu ambacho ukioni. Kwanza mimi ni mdogo, sina mavazi yote nimevaa, sina mkuki, sina nini. Unanijia kwa fumo, mimi nina jiwe tu. Unanitazama, unanishangaa, mimi unanijia na jiwe kana kwamba ni la kulenga ndege. Yes, ni kombeo hii inatumika labda kwa kulenga ndege, lakini Mungu ataingia katika jiwe hili ambalo linakaa kama la kuua ndege. Akiliingia hilo jiwe linaua Goliath mkubwa kama hiyo. So David did not fight Goliath by showing, by appearance, because Christians ought not to fight by appearance. You don't need to appear to the devil for him to fear you. You just need to speak. And when you command things, they happen. That is why even without your appearance, you can command things and they happen.
By far. Unakumbuka wakati ambapo yule mtumishi wa akida mmoja alipokuwa mgonjwa, ameenda kutafuta uponyaji kwa Yesu. Yesu alipotaka kwenda kwake, yule bwana akasema, "E bwana, mimi niko vile nilivyo, haufai kuingia kwenye nyumba yangu. Yaani kulingana na uovu nilionao mimi, na mimi ninaona wewe una mamlaka, kwa sababu mimi nami nina watu walio chini yangu, na nikiamuru mambo yanafanyika. We nawe kwa mamlaka yako unaweza amuru mahali ulipo, na ile mgonjwa wangu naamini atapona." Na Yesu akasa ile ile akaamrisha uponyaji kwa yule bwana. Hakuonana naye, but there was power ambayo ilienda ikamponya saa ile ile. Christians don't operate by sight. Christians don't operate by sight. They see in the spirit. We don't operate by sight. It is the devil who operates by manipulating your sight, by frightening your sight, by making sure that you see something that can change you, can change your perspective. Maybe ulikuwa na ujasiri mwingi, lakini mtazamo wako ukabadilishwa. Hawa wametoka, wamepiganiwa na Mungu kutoka Misri, na muda wote wamekuja wakishinda, wamekuja wakishinda, wamekuja wakishinda. Leo hii wamekaribia kufika nchi ya Kanaani kabisa. Zile wamepita ni nyingi. And these guys could not remember how God used to fight for them. These guys could not remember how much God has fought on their behalf. Hawakumbuki. They could not remember how much God fought for them. Kwa hiyo sasa nchi ya mwisho kabisa kwenda kuikabili ndio hiyo. Alafu anakutana na watu, hizo ripoti wanaleta. Why? Because the devil succeeded. The enemy succeeded. The devil will succeed before you by frightening you, kwa kukutishia na kukuonyesha jinsi alivyo wakutisha. Nimekuambia mchawi huogopewa na wengi kwa jinsi anavyovaa. Hata ukivaa smart useme wewe ni mchawi, watu wanaweza bishana na wewe. Watu wanaelewa mchawi huvaa nguo za kutisha na watu wanaogopa. Anaona huyu anaweza kunifanyia mambo hapa, mimi niogope, kama mimi hii ni dhuru. Ni kwa sababu tu umeonyeshwa. Sasa usiku wa leo tumejifunza mambo hayo, how the enemy operates. Usiache muonekano wa ibilisi ukutishe. Fact inabaki pale pale, Jesus is greater. Shetani anapenda kujimarket, Kujimarket. Anafanya ile kwa nguvu zake, anakuja kuonyesha watu, anafanya kule, anakuja kuonyesha watu. The fact remains that the one that is in you is greater than the one you see displaying himself kila mahali. Akifanya jambo anakuja kujidisplay, akifanya jambo anakuja kujidisplay, inatangazwa all over. Lakini the fact remains, him that is in us is greater than the one that is. Haijalishi atakuja amevaa namna gani, haijalishi atanguruma kama simba, si simba, ananguruma kama simba, ni mtisho tu. Mungu hakusema ni Wanefili mmekutana nao wako warefu, basi kama nivyo acheni kwenda huko. No, the giants were nothing before God. The giants were nothing before the power of God. And the fact remains, what God said to Joshua remained just the way it was said, that no one that was going to stand before you, it doesn't matter how tall they looked or they were, hakuna atakayesimama mbele yako. Ikishasemwa hivyo, ndio hivyo inakuwa. Ni kama pale tumesoma habari za nuru, ya kwamba nuru yang'aa gizani na giza haliiwezi. Once una Yesu ndani, wewe una nuru na giza haliiwezi. Nenda kwa ujasiri. Watu wakati mwingi tunakosa ujasiri, tunakosa ujasiri kwa sababu hatukumbuki tuna nani ndani yetu, hatukumbuki. Kwa hiyo sasa tunasumbuliwa tu, na adui akishajua kwamba we hujui, anakuchezea kama mtoto, anakutisha, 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 unakimbia tu. Ushawahi kuona ndege ambaye tausi na wale ndege wengine na bata mzinga, tausi na wanyama wengine Wana tabia ya kufurisha ule mkia. Kwanza tausi na bata mzinga anafurisha ile mkia wake hivi unakuwa mkubwa ili kumtisha adui, na mtu anaweza kimbia, lakini unakumbuka kama ile ni manyoya tu. Ile ni manyoya tu, hakuna kitu kikubwa hapo, ni manyoya. Kuku akitaka pia kupigana pia anafurisha manyoya yake, alafu anakaa kama kitu kikubwa sana, lakini ukiangalia unaona huyu kuku tu, ila kwa mtoto asiyeelewa atakimbia. Ndio maana tutaambiwa tusikae watoto siku zote. We need to grow up in faith. Kwa wale ambao wanachagua kwa watoto siku zote, ndio hao hutishwa siku zote, wanaishi kusimulia ukubwa wa shetani, wanaishi kusimulia vile ambavyo waliona shetani akiwa. You see, look at that testimony. Hawa 10 wamerudisha ushuhuda, wameambiwa waende waangalie Kanani vile iko, warudishe habari. The kind of testimony they are giving, wanapeana habari ya shetani anavyoweza kuwa mkubwa, wanapeana habari za vile wameona Wanefili, wanapeana habari mbaya. Biblia inasema kwamba wakapeana habari mbaya. Kumbe unaweza kutoa ushuhuda, lakini ukawa ni ushuhuda mbaya, sio sahihi. Wakati unapokuja Jumapili na unashuhudia vile shetani amekupepeta wiki ambayo imepita, hizo ni habari mbaya, haujatukuza Mungu pale. Maana kuna mtu ambaye kwa kukaa mwilini kwake anashuhudia vile shetani amemfanya na shetani vile alivyo. Unaona mtu anasema matu shetani aliomba ruhusa, shetani aliomba ruhusa akanifanyia, akanifanyia, akanifanyia. Hiyo sasa tangu asome katika kitabu cha Ayubu habari jinsi kulikuwa na conversation ya shetani mbele ya Mungu, akaenda kwa Ayubu, basi nao amejitwika hiyo. Kila saa shetani ameomba ruhusa, akaja akafanya. Tuesday shetani akaomba ruhusa tena akafanya. Wednesday shetani akaomba ruhusa. Mwisho mpaka Jumamosi. Jumapili asubuhi unatupa zile ruhusa, idadi ya ruhusa ambazo shetani aliomba kwa ajili ya kuja kwako. Na hutatuambia Mungu anafanya nini, wewe utatuambia jinsi shetani alivyofanya kazi. Hauna tofauti na yule alileta ripoti mbaya na kusema ya kwamba tumeona watu tulivyoona pale, hii ile nchi ni kali, ina wale watu, inawakula wale watu wanakaa ndani yake. Tukaona watu warefu huko, tukaona vile walivyo wana wanaki, tukaona manefili wako pale, tukaona majitu. Anasimulia, anatoa ushuhuda wa jinsi adui anavyoonekana. You don't need to give a testimony about how the enemy appears. You should give a testimony about the greatness of God. Jinsi adui anavyokunjwa kunjwa. Katika Samueli iliyo, katika tukio hilo la Goliath na Daudi, sifa za Goliath tunaziona hapo mbele vile zilivyo, lakini baadaye tunaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anakuja kufanya kupitia kwa Daudi, anamkata kichwa pamoja na mavazi yake. Na that is what we need to hear. Unaweza kusimulia jinsi shetani alivyojitutumua, alafu baada ya kujitutumua vile ulivyomshusha kwa nguvu za Bwana. Kwa hivyo tukaachwa Ibilisi, Goliath asimulie, alafu tuone jinsi ambavyo atakavyokunjwa na Daudi. That is a testimony now. Hiyo ni habari njema. Ukienda kukagua nchi ya Kanaani ukasema tuliona watu warefu lakini tukawapiga tukawamaliza, that is a testimony. Lakini ukienda ukishuhudia usema tumeona watu warefu tukajiona kama panzi na wao wakatuona hivyo, hiyo nchi hakuna haja ya kwenda. Hiyo ni ushuhuda, habari mbaya za kushindwa. We are more than conquerors. Kushinda sisi ni lazima, kushinda ni lazima. Kwa hiyo tukiwa tu katika maombi, hauombi maombi ya huruma huruma ya kumwomba shetani asikudhuru tafadhali. You don't plead with the devil to do you no harm. Devil, please don't do me any harm. Don't harm me in any way. No. Anaelewa kati ya wewe na shetani nani anayeogopa mwingine. You should know that wewe ndio unaogopewa na shetani. Ukishajua hiyo, sasa unaamka na ujasiri na unamadress, unaambia msilete ujinga, tokeni hapa na muende kabisa. Na huwa anasikia, akisikia amri hiyo ndio alikuwa anangoja, maana hawezani. Hiyo amri ikitoka, imetoka na nguvu za Mungu, ni kwenda anaenda, na achilia moto, toka, chomeka na uende. Ni hivyo inakuwa. So you are greater.
You have more command, una amri zaidi ya yule adui. We just need to know what you understand. The truth that you know will set you free. But if you live a life without knowledge, that is how you get destroyed. And that is why the Bible says that my people are destroyed because of lack of knowledge. Once you lack knowing, you lack the knowledge, you don't know, you lack the information about what you are. Once you lack the information about who you are, on and what are to the devil, that you are a threat to the devil. If you don't know that, then he will manipulate you. Na anakuwahi pamoja na nguvu zako hivyo hivyo. Waisraeli wazima, taifa takatifu lenye Mungu ndani, walioambiwa hakuna mtu atakayesimama, Wanefili wakafaulu kujionyesha urefu wao na wakaweza kuwaminya, wakawakunja, wakawarudisha, wakashindwa kusema, wakasema kwamba hiyo nchi hatuwezi ingia. Wana wa Israeli wakiwa na Mungu mkubwa hivyo, wanawatazama Mfilisti asiyetahiriwa vile anavyojitutumua na kujifanya mkubwa. Samuel, Sauli na Israeli nzima wakafadhaika, wakaogopa sana taifa hilo hilo. Kwa nini? Je, kwa sababu Mungu hakuwa? Aa, alikuwa, lakini watu hawaku apply uungu ule ndani ya maisha yao. That's why God is there, but the knowledge that you will have will give you the victory. If you have no knowledge, you'll be a victim. But if you have enough knowledge, you'll be a victor. Those are things that you need to know. In this life as we live, you can choose to be a victim. Kila wakati ni kunung'unika, nimefanywa hivi, shetani amenifanya hivi. You are a victim every time. You are a victim. The devil will always victimize you. But the moment you know your position, knowing who you are, what you are before him, you fix him at the right place and you live a victorious life. So tonight as we are here, tuelewe, that is how the devil works. The fact that anatisha haimaanishi he will overpower us. Elewa, ni urefu wa Goliathi tu, ni urefu wa Wanefili tu, ni upana wa mkuki tu, lakini wewe una kombeo liko na jiwe ambalo liko na nguvu ya Mungu. Unalitupa once, mtu anaanguka na mikuki yake na mabati na mabamba yake na kila kitu alichosema kinaanguka. Hata yule mbeba silaha wake baada ya kuangusha na David, hatuambiwi hali yake ilikuwa namna gani. Kuna nguvu tulizo nazo sisi katika Bwana. Wateule wa Mungu, you have a lot of power. You have a lot of power. You only need to understand and you apply it. Sasa hivi tunapofundishana hivi, adui anasikia vibaya sana kuona ya kwamba hawa watu wanashanuliwa, ya kwamba sasa hawataniogopa tena, na mimi nimezoea kwenda niwangurumie hapa, nimezoea tu nende nimfanye akute kitu cha ajabu ili aogope, akose amani, afadhaike. Mpango wa shetani wewe ufadhaike, lakini kumbuka Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mchana wa leo au usiku wa leo, katika kitabu cha Yohana 6:63, John 6:63, John 6:63 inasema kwamba Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufaidi kitu. Maneno haya ninawaambia ni uzima tena ni roho, ama ni roho tena ni uzima. A spirit and life, ni roho na ni uzima. Roho ndio itiaye uzima. It not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord. Ndio maana tunashinda. Usiku wa leo ninakuombea kwamba Roho akutie uzima katika maisha. Roho atutie uzima, atupe kusonga. Tunaambia mwili haufaidi kitu. Tumekuja kama mkesha huu, mwili ni mnyanyasaji, mwili unataka kulala, mwili haupatani na Mungu, mwili haupatani na huu mkesha, unataka tu ulale, mwili unasumbua, mwili haufaidi kitu. Lakini Roho wa Bwana siku ya leo akutie uzima, uimarike, uzidi kusonga mbele. Anitie uzima, niimarike, nizidi kusonga mbele kwa jina la Yesu. Victory is ours, haina mjadala hiyo. Shetani hukuogopa kwa sababu ya Yesu. Just understand.
Shetani hukuogopa kwa sababu ya Yesu yuko ndani. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani, na huyu aliye duniani anakuja kwa kila namna itishayo, lakini utisho wake haubadilishi kitu. Hayo ni mavazi tu anabadilisha, lakini yeye ni yule yule aliyeshindwa tu. Anaweza kuvaa makoti makubwa, lakini ndani ni yule yule mdogo tu. Anaweza kuvaa magwanda makubwa akaonekana kama mtu mkubwa, ni yeye yule yule ndani, ni yeye yule yule tu. Shinda yeye, na tutashinda kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni hakuna.